Mtazamaji wa Pure Africa TV na msikilizaji wa Pure Africa Radio 88.7 FM, natumaini kwamba uheri, natumaini kwamba unaendelea vizuri. Karibu tena ndani ya dawati la siasa, na siku ya leo nimeambatana pamoja na mgeni. Karibu sana mgeni wangu, Hon.Charles Nyangi.
Asante sana.
Habari yako mzee?
Ni nzuri sana.
Kwanza unaendeleaje?
Niko salama kabisa.
Katika historia yako ya siasa, labda umekwepo kwa siasa kwa miaka mingapi?
Nimekuwa kwa siasa kipindi kirefu sana. Kipindi kirefu kwa sababu mimi nimeanza siasa yangu mwaka 2000. 2000 sharp.
2000 sharp unaanza siasa.
Nimeanza siasa.
Mwaka 2000 sharp, labda uligombea kwenye nafasi ipi?
Niligombea kwa nafasi ya kansela wakati Kehancha ilikuwa Municipal Council of Kehancha. Niligombea siasa hiyo na nikagombea kutumia kiti cha Ford People, chama ambacho kilianzishwa na marehemu Simon Nyachae, na tukaandamana mpaka nikashinda hicho kiti.
Labda unahisi kwamba Wakuria tumefika katika hadhi ambayo tunaweza tukawa na chama kama cha Wakuria, kama vile tunavyosikia hiyo Ford ilianzishwa na Nyachae, ambapo Nyachae ni kutoka Kisii, na kwa sasa hivi tunaona pia Wakisii wamechipuka tena upya, wanasema jamani, tunahitaji chama kenye tunaweza tukaingia nacho kwenye makubaliano na hii serikali, maana serikali penye imefikia bila makubaliano hauwezi ukapata chakula mezani. Je, Wakuria pia tunastahili kuwa na chama cha umoja ambacho tutakuwa tunatumia kuomba mikataba pamoja na vile vyama vingine na serikali itakayokuwa inatawala?
Huo ndio mtizamo wetu. Imefika pahali Wakuria inatakiwa kuwe na chama chao kama Wakuria ambao watatumia kuongea mambo yao, masuala yao, wakitafuta riziki yao kutoka kwa serikali kuu na pia serikali ya kaunti.
Ndio, ndio. Ndio.
Chama cha Wakuria ni wakati wake umefika, inabidi tuje pamoja tuweze kutafuta hicho chama. Watu wasikimbilie vyama vingine hivi, tujitahidi tuwe na chetu, hasa wakati huu ambao tunaelekea uchaguzi wa mwaka 2027. Ndio.
Labda mheshimiwa, kwa sababu wewe ni baba lao na umekuwepo kwa siasa kwa muda mrefu, awamu iliyopita 2022 uliweza kugombea nafasi ya ubunge, na kuna ile maneno ambayo ulisema kwamba jamani, mkinipa nafasi mimi nikawa mbunge wenu wa Kuria West, basi nitawafanyia hiki na hiki na hiki.
Ndio.
Labda unatazama kwa sasa hivi mambo ambayo ulikuwa unatazamia kwamba ungepewa nafasi ungefanya hiki na hiki na hiki, unaona imefanywa kwa asilimia ngapi?
Nafikiri ni vile tu hukutaka nikuja na historia yangu kutoka 2002 kuelekea mpaka wakati huu. Basi wacha turuke vile umependa turuke. Basi tutaruka tu. Ni kwamba mambo yaliyofanyika ni madogo mno ambao hayastahili hata Mkuria kujivunia.
Ndio, ndio.
Kwa sababu kitu tumeona viongozi waliopo waliochaguliwa kuanzia mashinani mpaka ubunge, kazi yao ni kukatakata Wakuria kwa vipande, kwa misingi ya milango.
Ndio, ndio.
Wewe ni Mwirege, wewe ni Mnyabasi, wewe ni Mgumbe, wewe ni Mkira. Tena bado tunakatana kwenda chini kwa chini, na hiyo ni tabia mbaya zaidi. Viongozi wale walipatiwa uwezo na wananchi kuongoza, ilitakiwa tulete pamoja ili tukaweza kufanya shughuli zetu kwa pamoja.
Ndio, ndio.
Tukiwa na umoja, hata serikali kuu itatuogopa, itatuheshimu.
Ndio, ndio.
Lakini tukigawanyika vile tulivyo, tutakanyagwa vile tunaweza na hakuna mtu atasikia yetu. Kwa hivyo mambo ni mengi hayajafanyika. Moja, mimi ningekuwepo, haswa nimepigania kiti cha ubunge cha Kuria West. Sasa hivi Mkira na Mgumbe wangekuwa meza moja, wanakula pamoja, wanasherehekea pamoja, wakifurahiana kama mandugu. Na ningeendeleza hizo siasa, niguzane hata na Wairege na Wanyabasi huko juu, tupate kuwa kitu kimoja, kwamba sisi ni Wakuria, sisi sio Wanyabasi, Wairege, Wakuria, Wakira ama Wagumbe. Sisi tujiite sisi ni Wakuria.
Ndio, ndio.
Hivyo ndio ningekuwa. Hiyo haijafanyika. Jambo la pili, miundo msingi haipo. Mabarabara yetu yamevurugika. Naona mbunge analeta mabarabara 10 kutoka Zakera, anakuja yeye mwenyewe ndiye anazitengeneza, anapora serikali.
Subiri kwanza mheshimiwa, unaposema yeye mwenyewe anatengeneza una maana gani?
Yes. Na maana kwamba pesa zikitoka serikali kuu, tumesema Kuria West tumepewa barabara 10.
Ndio, ndio.
Barabara 10 sisi tuseme zinalimwa wapi na wapi na wapi. Inatakiwa sasa uache watu wako Nao waombe hiyo tenda kama njia moja ya ajira, watu wako wafanye hiyo kazi, wakimu maisha yao. Tena wewe ndio unakuja na makampuni yako, unafanya pesa zote unaokota unarudisha Nairobi. Sasa wananchi wanabaki tu hakuna hoe hae.
Labda mheshimiwa, unapodai haya madai, kuna ushahidi wa kutosha wa kusema kwamba nina uhakika hizi kampuni ni za mheshimiwa ndizo zinazolima hizi barabara?
Ndio, nina ushahidi kwa sababu wewe nitakupa barabara. Kwa mfano nitakuita wewe ndio nikupe barabara, na wewe ni mwandani wangu.
Ndio.
Na nakwambia kwa hii barabara 50% ya hiyo hela nitachukua. Wewe endelea na hizo, lakini unajua 50% utanipa. Kwa hivyo 50 iliyobaki ndio wewe upate ya riziki yako, hiyo hiyo ndio ilime barabara. Matokeo ni kwamba barabara zinazolimwa ni za kiwango cha chini mno. Danganya toto jinga.
Mtazamaji wa Pure Africa TV na msikilizaji wa Pure Africa Radio 88.7, niko na mheshimiwa Honorable Charles Nyangi ambaye yuko nami kwenye dawati, na unaposikia anataja kwamba jamani, barabara hizi tenda tunapewa, lakini tenda inafanywa tu na mheshimiwa ambaye ni mbunge anayetawala kwa sasa. Labda nikuulize swali hili, umeweza kupata nafasi nzuri ya kuweza kuwasiliana na mbunge kama kiongozi wa Kuria pia kumwambia jamani, mimi wakati tulipambana mimi na wewe kwenye kinyang'anyiro nilikuwa na maono haya, na naona jamani, hawa Kuria bado hujawapa hii nafasi ya kuweza kuwahudumia kwa nafasi hii ambayo mimi ningelipenda kukuongezea mawaidha. Umepata nafasi hiyo?
Hivi yule anapatikana wapi? Hapa mashinani unamuona, hata wewe Pure Africa ulimuona lini Kehancha akitembea kwa street ya Kehancha? Ushakutana naye?
Lakini anatafutia miradi.
Ushamuona? Wapi? Miradi gani? Nipe mfano. Miradi gani? Ehe. Sema 1, 2, 3, 0. 0. Yeye tulimpa kazi akaenda kuishi Nairobi, hana muda. Siku tunamuona hapa ni siku anakuja. Kwa mfano hizo barabara nasema anakuja anazunguka hapa, zikishalimwa anaokota pesa zote anaenda, na hayo ndio mambo yaliyopo. Kwa hivyo mambo ya kusema haya simu yake haipatikani, unapiga hakuna. Mimi nitampata wapi? Nitembee Nairobi kumtafuta mbunge mimi? Si niende shughuli zangu, nina nafasi ya kweli?
Labda unahisi wewe ukipata nafasi ya kuwa mbunge wa Kuria West utaishi Kuria,
Hapana, nitaonekana Kuria mara kwa mara. Kila mara nitakuwa Kuria. Nina wabunge wengine ambao wako wanaondoka kwa maeneo yao ya bunge siku ya Jumanne asubuhi ili jioni wakuwe bungeni. Wanakaa Nairobi Jumanne, wanakaa Jumatano, Alhamisi wakimaliza kile kikao cha Alhamisi wako kwa barabara. Wanarudi kwa kuona wananchi wao. Wanakukija wanapatikana nyumbani, ukija wanapatikana kwa ofisi ya CDF yao hiyo. Huyu mwaka mzima hajaonekana kwa ofisi ya Kehancha. Ulimwona lini uona kaa Kehancha? Hakuna. Yaani ile ofisi ni kama ni hewa. Serikali iliharibu pesa kujenga ile ofisi. So huyu hapatikani mashinani.
lakini kuna watendaji wake kazini, kuna watu wake ofisini.
Hapatikani mashinani. Ndio maana wanasema ana kelele mashinani na bungeni haongei. Naona mambo sasa. Na kelele mingi. Haya, juzi unaweza ona kwa sababu hayuko mashinani, juzi amepigwa chenga na kura za UDA. Akaanza kupiga simu, ni fanyeni maandamano. Watu walikataa maana hayuko mashinani. Kitu niliona tu ni kaberi akaliweka tu kwa mlango wake pale kwake. Pale nje tu watu 20 tu wanafanya maandamano. Kuria West nzima ilikuwa inasherehekea. Fadhali aondoke atoke. So kwa ufupi hayuko mashinani.
Lakini pale kwenye madai
Ni makelele tu, hayuko mashinani.
labda mheshimiwa, nikuulize, katika wakati wako ambao uliweza kupata nafasi kuweza kuwa kansala katika miaka ile ya nyuma kidogo, labda unahisi wananchi walikushukuru kwa alama gani ambayo uliwawekea?
Mengi sana, mengi sana nakwambia. Nilipokuwa diwani katika Municipal Council of Kehancha, ndugu yangu, nilifungua mabarabara ambayo hayakuwepo.
Ndio.
Ile tunaita makorongoto. Hivyo ni Mkuria kamili.
Ya.
Umanya makorongoto.
Nemanyira makorongoto garacha ebarabara yahetire kare negakwama ko ekariba na mang'ombe gakahitira wagienora gusikana nayo giseka.
Na mang'ombe gaketera. Basi mimi nilisababisha barabara zikatembea.
Ndio.
Kwa eneo lile nilichaguliwa kuangalia eneo langu lile la udiwani. Niliongoza vizuri na nilileta watu pamoja, sikujali kabila, sikujali dini, Sikujali milango hiyo yote, nilete watu wakawa kitu moja.
Okay.
Hiyo ni jambo ambalo watu wengi hapa wananishukuru kwalo. Nilisimamisha mashule kadhaa. Kwa mfano nilisimamisha Nyametabura Secondary School, haikuwepo. Mimi ndio nilichimba msingi na nikamobilize resources.
Okay.
Mimi ndio nianzisha Sorore Secondary School. Nilichimba msingi na nikafanya hiyo yote mpaka registration, pesa zangu bila kufanya mchango. Unaelewa bana?
Una maana pesa zako za mfuko ama pesa za serikali?
Zangu siku ile sasa Municipal Council of Kehancha ilikuwa inatulipa shilingi 7,000 kwa mwezi, 7,000 ilikuwa inaitwa allowance, hata ilikuwa salary allowance.
Salary.
Hiyo utafanya maendeleo gani? Hata nauli peke yake ya Kehancha na kurudi mikutano haikutosha. Mambo mengine sisi tulijitolea kufanya mambo kutoka mfukoni. Makanisa tulijenga ya kutosha. Kwa hivyo mimi niliacha alama nzuri, hata watu wangu wanajua.
Labda nikuulize mheshimiwa, kwa sasa hivi miaka inazidi kwenda na tumegonga miaka 3 tayari inaondoka, na upande wa Kuria na upande wa Migori County kwa ujumla kuna uhitaji mkubwa ambao unahitajika. Na kila kiongozi anasema kwamba jamani, pesa hazishuki kutoka kwa serikali kuu, pesa hazionekani kutoka kwa serikali kuu. Labda wewe unaona kwamba tufanye nini kama Wakuria ili kuweza kutoboa katika changamoto ambazo zinatukumba hasa kwa upande wa maendeleo maeneo ya Kuria?
Sasa mimi ningelikuwa mbunge, maana kiongozi mkubwa wa Kuria walionaye sasa hivi ni mbunge, anafuatiwa na deputy governor. Mwingine ni yupi? Okay, tuna PS ndio. Lakini wale kwa sababu wamechaguliwa na wananchi, wabunge, deputy governor, ilitakiwa wao waongoze viongozi wetu kujua ukweli, kama kweli pesa haitoki Nairobi kuja mashinani, imekwama wapi?
Ndio.
Ndio wameikwamisha ama hawaelewi kazi zao, sijui. Lakini ni kwamba pesa haziko mashinani. Kwa hivyo mwananchi wa kawaida anasema labda serikali kuu haitoi hela, haileti mashinani. Labda ni mbunge hafanyi kazi yake.
Ndio.
Kwa county labda ni governor hafanyi kazi yake. Sasa tumeshindwa, tutaiweka hii wapi? Lakini kwa ujumla ni kwamba matatizo yako mashinani. Ya pesa hazipo, kutoka kwa county hazipo, kutoka serikali kuu hatuzioni. Yes.
Labda ukipata nafasi ya kumshauri governor Mheshimiwa Ochilo, unaweza ukamwambia namna ipi anaweza kafikia watu wa mashinani na kuweza kushirikiana pamoja nao na kupata usawa wa roho yao kutulia?
Ochilo, mimi nitamshauri jambo moja kwamba tafadhali azingatie yafuatayo. Moja, asikilize ground inasemaje. Ground ni mwananchi wa kawaida.
Ndio.
Wale wamemzingira kuna uwezekano hawamwambii ukweli ground inakaaje. Sasa asikilize ground. Saa ingine achana ma minister, achana wa MCA hawa wake, aenda asikilize mwananchi wa kawaida. Yes, yule anasemaje, huyu mama mboga, huyu mtu wa mkokoteni boda boda anasemaje? Hapo ndio atajua serikali yake inaenda vipi, lakini ukweli ni kwamba mambo hayako vizuri. So yeye,
Unamaanisha mambo yako vizuri kwa upande gani?
well, hospitali hatuna madawa. Hiyo ni kitu kinakumguza mwananchi moja kwa moja. Madawa hayapo katika hospitali.
Tumemwona makaribuni akiwa anazunguka akifungua miongoni mwa hospitali ambazo zilikuwa zimekaa kwa muda.
Unajua wewe ni mkubwa bana. Wewe ni mtu wa pure Africa.
Ndio.
Ukisikia unakohoa kidogo unakimbia Nairobi Aga Khan. Yeye bana, sisi tunaenda kwa zahanati za county hapa vijijini. Sasa ukienda kwa zahanati ya vijijini hapa, madawa hayapo. Na hiyo ndio mwananchi wa kawaida angetaka kuona. Ukienda vijijini, achana na lami zile za Kehancha. Kuja vijijini, barabara hazipitiki, zile za county hazipitiki, hazilimwi, na zikilimwa hakuna ufuatiliaji. Contractor anapatiwa barabara bana, grade inakuja, inapiga mstari moja, ikifika mwisho inarudi mwingine, barabara imeisha, mtu anaenda anaokota zake. Kuna ufuatiliaji kwamba ile BQ yake ilitaka afanye nini na nini na nini. Huo ufuatiliaji haupo. Na Ochilo ni vizuri gavana wetu ajue hilo kwamba ground contractors wanapora mali ya wananchi, na sisi wananchi hatuna la kufanya. Tunaona grade inapita inaenda, barabara imeacha mbovu finyu.
Sawa sawa.
Labda wewe umekuwa kiongozi na unahisi kwamba kuna sehemu ambapo inaruhusu mwananchi kuweza kusema jamani, barabara yetu hii haijalimwa vizuri, na wakadai greda hii hatuiruhusu itoke maeneo haya mpaka barabara hii ikamilishwe vizuri. Kuna sehemu ambayo constitution inaturuhusu?
Kuna sehemu inaturuhusu sana, lakini inafanya vizuri zaidi kama ma MCAs wangefanya kazi yao vizuri. Ma MCA waliopo sasa ni wale ukitaja kosa unapigwa. Unapigwa na sio mtani.
Unapigwa ukiwa na maana gani?
Ukimwambia bwana hii kitu haikufanya vizuri, hii barabara imelimwa haijaenda vizuri, wewe una shida na MCA.
Okay.
Ukimwambia hospitali nimeenda bwana sikuona madawa, kazi yao hawafanyi oversight. Hiyo walisahau kitambo.
Ndio.
Representation hatuioni. Labda legislation pale kwa bunge, lakini ama oversight wa MCA wetu walisahau. Na ni makosa MCA kazi yake ni kusifu governor, ni kusifu governor, ni kusifu governor. Hata pale governor anaenda makosa, yeye ni kusifu, anasifu. Unajua hapo kazi kuna shida.
Kuna shida.
Kuna shida.
Labda unahisi ni kwa nini wafanye hivyo?
Because huyu MCA angelimwambia governor, watu wangu wamesema barabara ile ililimwa vibaya, basi wananchi wanampa nguvu, anadai kwa nguvu. Lakini anapomwambia governor kila kitu kiko sawa, governor anakaa Migori, sema si MCA wangu ananiambia mambo iko sawa, na hapo ndio kunaenda makosa. So mambo mengi yako makosa kwa sababu ya ile tunaita sycophancy kwa kizungu. Sycophancy sijui tutaiwekaje Kiswahili bana. Hapo mambo ni magumu kidogo.
Kuabudu.
Kuabudu ni kuworship. Sycophancy ndio manamaanisha. Pale unasifu mtu, unasifu mtu hata akiwa na makosa unasifu.
Unasifu mtu.
Hata kama hajafanya lolote unasema amefanya. Hapo ndio shida iko.
Mheshimiwa, kuna mtu ambaye anakutazama anasema jamani, Mheshimiwa Charles Nyangi tumtarajie mwaka 2027 ama mzee kashachoka.
Aisha, kwanza mimi si mzee bana. Naomba sana urekebishe neno. Mimi si mzee.
Haya.
Mimi ni mwananchi na nina nguvu sana, nakimbia vilivyo. Yes.
Haya. Kuna mtu anasema kwamba Mheshimiwa Nyangi tumtarajie mwaka 2027 kuwa mkombozi wetu, ama Mheshimiwa Nyangi jamani anasema jamani, hii safari acha nifikie tu hapa niwatazame.
Basi. Hapana. Mtafutaji hachoki.
Ndio, ndio.
Ukiona amechoka ameshapata. Sasa mimi sijapata kiti cha ubunge.
Ndio.
Niko mbele kwa mbele, mwananchi ajue kwamba Mheshimiwa Charles Nyangi Onyamuhanga mwaka 2027 anasimama kutafuta kiti cha ubunge. Chama ndicho sielewi nitaenda chama gani.
Okay.
Bana ningada sikiza ground. Lakini iliyopo ni kwamba UDA siwezi ingia. Kwa sababu ya wale waliopo. UDA ni chama ambacho tunakitoroka hapa Kuria. Hatuwezi ingia hapo. Lakini nitatafuta chama. Pia kuna uwezekano ODM sitaingia. Sitaingia ODM.
Kwa nini?
Sababu nyingi tu. Sitaingia, lakini nitaweza ingia hivyo vyama vingine. Lakini kwa hivyo mwananchi anitarajie mimi nasimama 2027 mimi nipo.
Ndio, ndio.
Mathias, Mheshimiwa Mathias ambaye ni mbunge aliyopo sasa, watu wamemuona sasa, naomba wabadilishe. Wajue kwamba kuna wengine tunaweza pika vizuri zaidi kumshinda.
Ndio, ndio.
Sawa sawa.
So tukutarajie.
Tarajia na subiri.
Na katika kwa siku zako 100 unatarajia kwamba ukipata nafasi tu umetangazwa rasmi kwamba kuanzia sasa Mheshimiwa Charles Nyangi ndio sasa mbunge wa Kuria West.
Nitakuja kama tsunami.
Kwa siku 100 utafanya nini na nini cha kwanza?
Kwa siku 100 za kwanza komiti ya CDF nitaizamisha yote, nitafukuza watu wa kutoka ofisini. Pale ambapo sheria inaniruhusu nitawabadilisha wote.
Kwa nini?
Kwa sababu wamekuwa ni watu wa familia ya mheshimiwa aliyepo. Ni watu wao, mwana mwamoke, mtoto wa anti yangu, mtoto wa mubiara wangu, mtoto wa baba mdogo namna hii. Hiyo nitavuruga. Alafu nitachanganya hiyo, nitakaitengeneza itakuwa iliyolenga maeneo yote ya Kuria West. Yes, nitachanganya watu wa Mabera sub county na Kuria West sub county, nitawachanganya mpaka wataonekana kwamba ni watu wa sub county, ni watu wa constituency, sio watu wa mlango moja.
Cha pili, Cha pili
Cha pili, nitahakikisha kwamba nimerekebisha mipango ya kutoa bursaries kwa wananchi, kwa watoto wa shule.
ukiwa na maana ipi?
Ni ina maana kwamba sasa hivi wanaopata bursary ni wapi?
Naona watu wanatembea vijijini na mafomu. Fomu. Wewe ulimpigia Mathias kura, wewe ndio nakukumbuka. Unaandikiwa pesa. Wewe ni kijijini niliona ulimnyima kura, wewe sitakupata. Huo ni upumbavu wa hali ya juu, maana ile pesa ni ya mwananchi, ile pesa ni ushuru wetu. Mimi nitaweka mtandao, ukitaka una apply direct online, na inaweza someka na kila mtu kwamba mtoto wa fulani ameapply pesa, na tufanye vetting ya kutosha ili itakaoridhisha wananchi, watu wapate pesa bila misingi kwamba ulipigia nani kura, wewe umetoka mlango gani, wewe ni wa dini gani, watu wapewe basari kulingana na mapungufu yao.
Cha tatu.
Cha tatu, nitahakikisha kwamba nime decentralize mambo ya tendering process. Matenda haya nitaiondoa kutoka kwa ofisi yangu. Wewe angalia sasa hivi wale wako CDF, maana ni mtoto wa antia fulani, ni mtoto wa baba fulani, wao wote wa ukoo wa mbunge, wao ndio wanapewa tenda. Ije tenda ya kujenga madarasa ya haya mashule, madarasa ya shule ni watu wao, hawa CDF ndio wanajenga. Barabara ni hao. Sasa wewe wengine wao hawawezi fanya biashara na hiyo serikali. We decentralize, wacha watu wapatiwe tenda kulingana na merit yao. Na ukiangalia kwamba umeangalia geographical factor na mambo mengine yanayotuhusu, ili kwamba wasiseme na upendeleo. Nikuja tu kwa njia nyingine kwamba wacha Mukira apate tenda, Mugumbe apate tenda. Na wale wa kabila wengine wamekaa hapa wa Kisii na watu wengine pia wapate tenda. Isiyo kwamba ni kamlango kamoja, sitaki kukataja, kale kambunge, kale kadogo kambunge, eti ndiko tu kanapewa tenda bwana. Hapana. Wote hawa ni watu tunapiga kura. Ruto tulimpa kura.
Lakini hauoni kama huenda ni wale watu ambao ni washauri wa mbunge ndio wanaomchafulia kwa chini?
Anajua kwa nini umchafulia? Si anajua kwamba huyu mtoto nilimpa kazi pale CDF. Tena tendo napata ya nini? Si anajua kwamba huyu ni mtoto wa baba mdogo. Tena nikimpa tenda watu wengine watasemaje? Yeye anajua wale ndio anatumia kufanya hiyo biashara nimekuambia. Anakupa tena nafikiri ni tenda, kumbe yote anakusanya anaenda nazo. Yes, watu wa ndani wake. Kwa hivyo anajua, si eti ajui.
Anaelewa vizuri.
Anaelewa vizuri.
Labda mheshimiwa, kwa sasa Kuria tunahitaji kiongozi
Kama mimi hapa.
na
Sema ndio bana, kama mimi hapa.
kama wewe hapa, na tumeangalia kwa asilimia kubwa kwamba inapofika msimu wa kampeni na msimu wa uchaguzi tunapata kwamba aliyopo kwenye kiti anapata wapinzani wako wengi mno ambaye bado anahitaji ile nafasi.
Niko hapa.
Labda mnafikiria kuja wale ambao mnahisi kwamba mnaweza mkampindua huyu kiongozi mkawa na umoja, kama tunavyoona kwenye taifa kuu, tunasikia kwamba chama fulani, chama fulani, chama fulani wamekutana pamoja, wameamua kuanzisha azimio la umoja la kuweza kupambana na hili kundi. Labda na nyinyi mmefikiria kwamba kuweza kuja na umoja na mteue mtu mmoja apeperushe bendera ya Kuria kwa upande wa kuweza kutafuta nafasi ya ubunge ama nafasi hata ya ugavana. Mteue mtu mmoja na mpendekeze. Mteue mtu mmoja kugombea nafasi ya ugavana, mteue mtu mmoja kugombea nafasi ya ubunge, mteue mtu mmoja kugombea nafasi ya senator, mtu mmoja kugombea nafasi ya women rep, alafu kisha mpeperushe bendera ya Wakuria. Mna maono kama hayo kama viongozi, ama kila mtu atatoka kivyake alivyoamka kutoka bedroom?
Mimi ninao maono kama hayo.
Ndio.
Mimi hapa. Wale wengine siwezi wasemea. Lakini ningali nawatafuta kwamba ukiona Eugene Wamalwa, ukiona Kalonzo Musyoka, ukiona Natembeya, ukiona Gachagua, ukiona wale wengi kina wale wengi ambao wako kwa vyama tofauti wa kupinga Ruto, wamekubali kwamba kina Matiang'i nasema,
Ndio. Ndio. Kina Jeremiah Kioni.
kina Jeremiah Kioni, wanasukuma kwamba wao wakae pamoja wenyewe kama viongozi, watoe mtu mmoja atakayeface Ruto.
Ndio, ndio.
Maana vile walivyo wakisimama vile walivyo, Ruto atachota asubuhi. Na huo ndio ukweli. Na huo ndio ukweli, lazima Kuria West tukubali kwamba kama vile national politics inapangwa, na sisi inabidi tuipange hivyo.
Aha. Kuria West inabidi mkutane.
Kuria West inabidi wale tunaompinga Mathias, wale hatumtaki, wale tungetaka aondoke uongozini, tuache mambo ya kupambana sisi kwa sisi, Tujikusanye pamoja, tukae tu tuseme wewe tumekupa, tumekuteua wewe, pambana na Mathias na sisi tuko nyuma yako.
Yeah. Ndio, ndio. Mteue mtu mmoja,
Mathias ataenda nyumbani mapema mapema tena.
na una uhakika kwamba msipokubaliana baada atawachota asubuhi mapema.
Tutajaribu, lakini hapo itakuwa ni pata potea. Tusipoungana itakuwa pata potea, labda tumshinde, labda atushinde, hapo hatuna uhakika, lakini tukiungana ni swala la uhakika, yani hiyo inaitwa sure bet, winning formula, winning formula.
Mheshimiwa, umesema wale viongozi kama wa national, wale viongozi wa national wameelewa kwamba wasipokutana Ruto atawachota asubuhi na mapema.
Yes. Nakubaliana hiyo kwa sababu opposition ikiwa divided, it is bound to fail.
Yes.
Divided we are bound to fail. United we stand.
Yeah.
Okay? That huo msemo unamaanisha tusipoenda kama united front, huyu mtu ni sitting, ukumbuke huyu mtu ni sitting MP.
Ni sitting MP.
Huyu mtu anakula mshahara.
Ndio.
Huyu mtu hatujui, sina uhakika kama CDF yetu inatumika vizuri. Kuna uwezekano nyingine ni yake. Ana privileges nyingi ambazo atatupiga nazo. Sisi hapa, mimi sina CDF. Mimi sio sitting MP. Wewe pia pale, yule pia pale. Hizo nguvu zetu ndogo ndogo tukizilete pamoja, tu face huyu mtu, anaisha. That is it. So I'm saying a united front is the best way to go.
Kwa hiyo tutarajie campaign ya kuweza kuwa na umoja.
Na ndio nilio nao sasa. Mimi ndio hiyo na front saa hii kwamba watu tukae chini, watu tusikilizane, tusiwe na greed.
Okay.
Greed namna gani? Greed ni nini?
Kwa Kiswahili inanichenga kidogo.
Weka haraka bwana, wewe ni Mswahili bwana. Eh? Eh? Unaona?
Pupa.
Hapana. Tusiwe na uchoyo.
Uchoyo.
Labda nitumie neno. Tusiwe na uchoyo kwa ajili ya huu uongozi. To approach na sober mind kwamba we are better off. Mwingine aongoze, si Mathias. Hata mimi nisipoongoza yule mwingine ama yule mwingine asipoongoza, afadhali Nyangi hapa aongoze kuliko nani? Mathias.
Okay.
We imagine bwana, unajua sasa hivi Wakuria tuna shida sana.
Ndio.
Tunaambiwa sisi tulipigia Ruto kura kweli kweli, na ni ukweli, tulimpa kura karibu zote. Ili iliyobaki tukapatia Raila. Sasa hao watu wawili wako pamoja. Kwa hivyo ile kura tulipatia Raila, ile tulipatia Ruto, yote imekuja pamoja.
Pamoja.
Lakini hakuna Mkuria anapata kazi. Naona maristi anaposoma hapa na His Excellency anasoma Wajaluo kutoka Nyanza, Wajaluo labda Mkisii moja tu, tena Wajaluo mpaka chini. Kwani sisi ile kura yetu mbona haitufanyii kazi?
Labda huenda mja apply.
Kwa nini haitufanyii kazi?
Huenda mja apply.
Tuna apply.
Atasoma list ambayo mja apply jamani.
Ile mambo unajua Kenya ni ile bwana, ni political country. Una apply na una mtu anasukuma jina. Kama mbunge wangu hataki mwingine kuinuka, hata ukisukuma utaenda wapi? Mbunge lazima atafutie watu wake nafasi kwa serikali iliyopo. Yes, aenda ambie Ruto tulikupigia kura. Raila, unakumbuka kura ya Kuria ilikuwa kiasi. Anaenda kwa Ruto, unajua tulikupa kiasi. Put together yote wewe na Raila imekuwa namna hii. PS umetupa moja tu. Tupe ingine bwana. Kuria West pia tulipiga kura. Hata wewe unafikiri Kuria West tumepewa nini? Tumepewa ubunge tuliona, uminista tumepewa, uwaziri tumepewa, PS.
Hapana. Hapana. PS tuko na PS moja Kuria tu.
Yule ni wa East. Sisi kama Kuria West tuliona PS lini?
Lakini
Yule ni wa Kuria West. Yule ni wa East bwana.
inasemekana wabunge wetu wawili walishikiana wakasema kwamba jamani huyu PS.
Ndio, lakini kama constituency, kama eneo bunge la Kuria West, mtu hawezi kula Kuria East tuseme pia tumekula, pia Kuria West tupate. Umesikia tumepewa?
Na bado.
Sasa sisi tutapewa lini? Umesema vizuri, miaka 3 imeisha. Kuna ingine tunasubiri. Labda mtu anaweza fikiria kwamba kwa hii serikali iliyopo ya Raila na Ruto, Wakuria hatuna kitu, tutafute kwingine. Na ndivyo inawezekana tukashauri watu tuachie huo mrengo, tuachie mbunge wetu aliyepo Mathias akae hapo, sisi tutoke tutafute kwingine. Kama mpaka sasa mtu hajapata kazi Kuria West, hatujapata kitu, tutapata lini wakati serikali imeisha? Tutapata lini?
So kwa hiyo ni kubaya.
Si unaona ni kubaya bwana, ni kubaya. Mkuria kwa hii ajenda ya Ruto, Mkuria hayumo. Yes, hayumo. Labda ni Ruto ndio hapeleki ajenda, labda ni Mathias ndio hapeleki ajenda zetu kwa Ruto. Sasa sielewi ni nani tutalaumu, lakini ni kwamba ajenda ya Mkuria haimo.
Labda unahisi kwamba Hawa viongozi ambao mpo Kuria, maana ni viongozi wa kutajwa, majina yenu si madogo. Mnahisi mkiwa na umoja na mkakaa pamoja, mna uwezo wa kumwalika rais akaja akasikiliza hoja zenu?
Lakini tumemwalika mara nyingi, Kehancha haji, Ntimaru haendi. Kila siku akija anakaa Mabera, helikopta inaenda inatua wapi? Kegonga. Alafu anaenda zake. Tangu mwaka gani hata tumemsahau. Tutafanyaje? Nasikia akitaka kuja mbunge anamkataza hapo, usikanyage. We nenda hapa, maliza shughuli zako nenda. Bado tunamwalika, labda akija akitua Kehancha tutamwambia stori zetu. Tutaweza kumwambia shida zetu, lakini tutampata wapi? Ya? Wewe unaona tutampata wapi? Na kwenda kwa Ruto lazima upite kwa mbunge. Yes.
So kwenda kwa Ruto lazima upite kwa mbunge.
Lazima upite kwa mbunge. Kama mbunge hana wananchi, utapita wapi? That is where we have a problem.
Labda unahisi kwamba tunapo karibia katika uchaguzi, ni mambo yapi yangefanywa yabadilishwe haraka haraka ambayo yakifanywa Wakuria atakuwa mioyo yetu imepona?
Mimi kama mpinzani wa Mathias nasema na hali ikuwe hivyo hivyo, wananchi waangalie hivyo, ndio itakuwa rahisi kuambia tuondoke tuende zetu. Tuende kwa mrengo mwingine, tupate mbunge mwingine, tuende na maisha. Maana sasa hata ukimshauri mwaka mmoja atafanya nini? Utakuwa unapoteza muda wako. Mwaka mmoja atafanya nini? Kama hakufanya miaka mitatu, mwaka mmoja. Afadhali wacha tuchemke tu kwa hiyo hali. Ni hali ngumu lakini tutavumilia.
Lakini anadai kwamba hali yote unayoiona si kwake tu, ni taifa nzima linalalamika kwamba jamani, vitu havitembei.
Hapana, taifa gani? Wajaluo wamepewa kazi, watu wamepewa kazi, sina haja ya kuwataja majina, unawajua wewe ni mwandishi wa habari. Wamepewa mpaka hapa Migori. Kazi wanapewa, alafu wanalia nini? Kazi wanapewa, maendeleo kochokocho. Ala, sisi hapa tumekaa tu tunaangalia vile wengine wanaenda. Tuna TV tunaona majina yanasomwa, tunaangalia hata juzi. Wale ma PS walisoma 14. Hao wengine walishapewa ma PS. Kina Raymond Omollo alipata PS miaka gani? Bado sasa walipewa mingine. PS, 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 alafu wanaenda CS. Kuna CS eh?
Yeah.
Alafu PS.
Cabinet Secretary.
Sisi Wakuria hata hatujui vile tunaweza pronounce CS, hatujui maana hatuna, hatujaiona. We don't know.
Na unahisi kwamba Wakuria hawaja qualify?
So tusiseme Kenya nzima inalia, tunadanganya watu. Watu wa Mombasa walipata ma CS yao.
Okay.
Watu wa Eastern Province wamepata zao. North Eastern walipata zao. Hapa Nyanza walipata isipokuwa Kuria, wengine hao wa Nyanza walipata. So si watu wanalia. Ni Wakuria ndio wanalia. Hata wameshindwa walilie wapi? Wameshindwa. Ndio hata tunasherehekea ni vizuri. Huyu mbunge wetu akakatazwa ile uchairman wa Migori County UDA chairman. Maana angeitumia sasa kutunyanyasa hata zaidi. Fadhali akakosa hiyo.
Inasemekana kwamba jamani, ni mtu aliyetumwa ndio kapeana cheti kwingine kwa makosa.
Hatambuliki bwana. Hana uwezo. Hana uwezo. Mtu anadai watu wapigwa marisasi wakifanya maandamano. Ataweza kuongea nini sasa kama Migori County? Huyo already ana matatizo na watu wa Migori County, ana matatizo ya kisiasa.
Anias,
Hawezi akaongoza tena kama chairman huko.
labda unahisi ili uwe
Au labda ni miti imeanza kuteleza, labda ni
chairman wa chama fulani, vigezo ni vipi?
Huwa mtu anaweza mobilize watu. Unaweza uka mobilize voters kwenda kwa chama chako. Hey, you can mobilize. Kama kweli alikuwa na vigezo vya kutosha kuwa chairman, aliponyimwa Kuria nzima ingeandamana. Kuria nzima ingefanya nini?
Ingeandamana.
Uliwaona wakiandamana?
Kuna maandamano. Tuliona barabara ilichomwa.
Walisherekea. Huko kwake alipa vijana wangapi? 15 hivi. Wakaweka barabara hivi, wakachoma barabara. Basi kwingine ulisikia Nyagesese, ulisikia maandamano? Mabe, Nyabwanse, Nyamaharaga, Isibani hapa, Kehancha. Hakukuwa na maandamano. Masaba ilikuwa ni maisha ya kawaida. Watu walikuwa wanasherehekea mtu at least moja imempita. Tunasubiri ile ingine nayo ikuje ipite. Moja ilienda, uchairman ulienda. Amekuwa mwananchi kwa kawaida. Sasa tunasubiri ubunge nao uende.
Labda tuweke sawa kwa mtazamaji anayekutazama.
Alikuwaga chairman ama ndio alikuwa anaomba uchairman?
Hajawahi kuwa chairman, hakuwa chairman. Sasa hivi ndio alitaka kujaribu kama anaweza kuwa chairman, na kwa sababu sifa zake ni mbovu, kila mtu alimkataa, hata serikali yenyewe ilimkataa.
Ndio.
Hawezi, hawezi. Correct.
Tunamalizia, ambia mtazamaji kwamba jamani, 2027 nahitaji mkono wako. Zungumza naye kwa dakika moja.
Ndio mtazamaji mwenzangu na pia mpiga kura wangu hapa Kuria West, nataka niseme kwamba 2027 ijulikane kwamba mimi Mheshimiwa Charles Nyangi Nyamohanga nitakuwa katika kinyang'anyiro cha ubunge wa Kuria West, na nina imani yale nimeisha tena mnayakumbuka, mnayajua. Alafu mnajua mtu ataweza kufa na wananchi wake ni mimi Nyangi hapa. Nitakuwepo na kuomba kura yako na kuomba msaada wako na kuomba hata maombi na support yako kwamba tuje tutembee pamoja, tuende katika hiyo barabara. Mimi ni mwepesi sana kusikiza ground. Kwa hivyo mimi nimesikia ground ya Kuria West inahitaji mtu kama mimi, inahitaji Charles Nyangi Nyamohanga.
Niseme kwamba shukran na heko sana, na tunakutakia safari njema katika mwaka 2027 kuweza kumpindua aliyopo kwenye kiti itakapofika wakati huo.
Asimpindui, nitamuondoa kikatiba. Sitampindua, nitamuondoa kikatiba kupitia ballot.
Ehe, na uko sawa.
Sawa kabisa.
Asante sana. Mtazamaji wa Pure Africa TV na msikilizaji wa Pure Africa Radio 88.7 FM, natumaini kwamba unazidi kuambatana pamoja na sisi. Ni kwamba kwa sasa hivi tumekuwa pamoja na Mheshimiwa Honorable Charles Nyangi ambaye ni mbunge mtarajiwa wa Kuria West, na kama ulivyosikia kutoka kwa kinywa chake anasema kwamba nitaweza kumtoa kwenye kiti kwa kutumia kura ambaye ni yako mwananchi anayehitaji kutoka kwako kuweza kumsupport na kumshika mkono ili akaweze kufanya mapinduzi kama anavyoamini yeye binafsi. Basi niseme kwamba umekuwa mtu wa msaada, umekuwa mtu wa baraka kwa kuambatana pamoja nasi na kuangalia vipindi hivi pale punde tu tunapokuwa tumeviachia katika mitandao. Pia pale YouTube ni Pure Africa TV, Pure Africa Radio 88.7, subscribe, follow, lakini pia Sauti ya Kitaa pale ndani ya YouTube, na pia kwenye grupu yetu unasema kwamba naomba uniunge kwa Sauti ya Kitaa. Unaweza ukaungwa pale na ukawa unapatikana vizuri na kuweza kuangalia mambo yanavyoendelea ndani ya mji wetu wa Kenya, lakini pia ndani ya kaunti yetu ya Migori County na pia ndani ya Kuria. Sina la ziada zaidi ya kusema kwamba walioko nyuma ya kamera ni Agesa Lucas, lakini pia na Hamolava ambao wamehakikisha tumeonekana vizuri. Sina la ziada zaidi ya kusema bye bye, see you next time.